For the public consumption. Gentleman is here.
Kufuatia kifo cha shabiki kwenye tamasha la Taylor Swift huko Brazil kupitia tour yake Eras Tour lililofanyika siku ya Ijumaa ya wiki iliyopita ya tarehe 17. Imeelezwa kuwa tayari maafisa usalama Brazil wameanza uchunguzi wa kifo cha shabiki huyo mwanadada aliyefahamika kwa jina la Ana Clara Benevides aliyekuwa na umri miaka 23. Taarifa hii imethibitishwa kupitia gazeti la taifa hilo liitwalo Folha de Paulo, ambapo amesema kuwa shabiki huyo aliyefariki kwenye tamasha la mwimbaji Taylor Swift. Kabla ya mwimbaji huyo kutumbuiza, shabiki huyo alikuwa mbele ya umati wa mashabiki, yani karibu na jukwaa, na baada ya muda alianza kuzidiwa kutokana na ongezeko kubwa la joto lililoikumba taifa hilo na kupelekea kuzimia na kufariki hapo baadaye baada ya moyo kushindwa kufanya kazi. Aliyekuwa rafiki wa mrembo huyo aliyefahamika kwa jina la Thiago Fernandez mwenye umri wa miaka 22 aliliambia gazeti hili ya kuwa rafiki yake huyo alifariki dakika 40 baadaye tangu apatiwe matibabu ya kuzinduka na kisha kupatwa na tatizo la moyo lililoondosha maisha yake wakati walipokuwa wakimwaisha katika hospitali ya karibu. Polisi wa Brazil wanaendesha uchunguzi kwa waandaaji na wasimamiaji wa tamasha hilo la Taylor Swift, kampuni itwayo Time for Fun. Ukumbuke Eras Tour kwa Brazil ilifanyika siku tatu, Ijumaa na kisha Jumamosi, kuahirishwa kutokana na ongezeko la joto na kuwa tishio, na kisha Taylor Swift kuimaliza tour yake hiyo katika taifa hilo siku ya Jumapili na Jumatatu ya wiki hii. Matamasha hayo yote yalifanyika katika uwanja wa Stadio Olimpico Nikon ambako uli sold out kwenye siku zote tatu, watu zaidi ya 40,000 kwa kila siku. Licha ya shabiki huyo kufariki kwenye tamasha la mwimbaji Taylor Swift, hapo mwanzo ilielezwa shabiki mwingine wa kiume alifariki kwenye beach za Copacabana, Brazil asubuhi ya Jumapili wakati alipokuwa amepumzika akisubiri jioni yake kuhudhuria kwenye tamasha husika la mwimbaji huyo kwa kuchomwa na kisu na wanyang'anyi. Tazama video hii namna ambavyo uone mashabiki walivyokuwa wakipambana kuingia kwenye tamasha la msanii Taylor Swift huko Brazil kwenye uwanja huu, na unaweza kuona kabisa kwa namna ambavyo walikuwa wakikimbizana kuweza kujaza uwanja huu, ilikuwa ni tishio kwa maisha yao. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.